Kawaida SQF michezoni, tupo kitaa na tupo stendi kubwa hapa jijini Arusha, tupo na wadau wa michezo, tutazungumza mengi ya kimichezo, lakini kubwa zaidi kwa siku ya jana tulishuhudia mechi ikichezwa klabu isoka Simba dhidi ya klabu isoka ya Azam, ambapo klabu isoka Simba alishinda magoli 2-0. Lakini kumbuka kwenye mechi tatu ambazo klabu isoka Simba amecheza, ameshinda zote, amefunga magoli 9 na hajaruhusu goli hata moja. Tupo na wadau hapa stendi kubwa, tutazungumza bwana. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa?
Bwana uko freshi?
Nipo fresh.
Wewe chama gani?
Mimi mnyama.
Mnyama mnyama mnyamani kweli.
Ubaya bwela.
Bwana mnyama, mechi ya jana amecheza dhidi ya klabu soka ya Azam, mechi ya moja ya mechi ngumu kweli kweli. Kwa siku ya jana uliona mchezo wa aina gani?
Mechi ilikuwepo nzuri, sema mechi haikuwa ngumu. Sema hao waandishi wa habari ndio walikuwa wanafanya mechi inakuwa ngumu. Unaona bwana? Mechi ilikuwepo ni mechi rahisi tu ile pale, maana Azam mwenyewe mechi ya mwisho tunacheza nao. Nakumbuka tulipata matokeo ya 3-0. Unaona bwana? Kwa hiyo kiujumla Azam hatuwezi, mechi ilikuwepo nzuri, wamecheza mpira ule ndio mpira wao umeishia pale, tumecheza mpira mzuri. Pointi tatu muhimu kibwa, tumepata pointi tatu, pointi tatu muhimu.
Bwana, kiwango cha Leonel Christian Ateba, mechi ya kwanza ligi kuu anafunga akiwa kwenye klabu ya soka ya Simba, unazungumzaje performance yake?
Mchezaji mzuri, unajua kwanza wachezaji wazuri wakujaga hawaongelewi sana. Sema jamaa mchezaji mzuri. Angalia hata timu aliyokuwepo kule. Yaani mpaka wale jamaa wanamchukua. Ni kwamba alikuwa mchezaji mzuri. Sema tu fitna ndio ilikuwa inafanya mpaka tumuone akicheza. Ni mchezaji mzuri na tunatarajia mambo makubwa sana kutoka kwake.
Kwa mtu kama Jean Charles, mechi zote ambazo amecheza mechi tatu, ana assist za magoli 4 pamoja na goli 1. Kwa mechi ya jana pia ametoa assist. Unazungumzaje performance yake?
Yule ndio MVP wa msimu huu. Ndio MVP wa msimu huu, mchezaji mzuri. Na mchezaji mzuri anaonekana uwanjani. Mchezaji mzuri anaonekana uwanjani. Tumemwona yule jamaa pale ni mchezaji mzuri, kiwango chake ni kinaridhisha kuchezea Simba. Ana shida, ana assist 4 kwenye mechi tatu na bado tunatarajia kufanya mambo makubwa, tunatarajia mambo makubwa kutoka kwake.
Na ni mchezaji gani ambaye alikufurahisha kwenye mechi ya jana hiyo?
Mechi ya jana Che Malone. Che Malone Fondoh. Che Malone Fondoh amenifurahisha jana. Na goalkeeper yule Spider.
Unazungumzia Pintmin.
Kamara Spiderman. Yeye ni mchezaji mzuri. Jana ndo amenipa furaha.
Kwa Simba hii hapo unaiona wapi kwa msimu huu hapa? Mechi ambayo inafuata mnacheza dhidi ya Dodoma Jiji pale Jamhuri siku ya Jumapili. Unaiona wapi klabu isoka Simba?
Msimu huu hapa kwa ubingwa tusiweke 100%. Sababu bingwa mtetezi pia naye anacheza mpira. Anacheza mpira, ana wachezaji wazuri tunaona. Ila msimu huu hapa tusitarajie makubwa sana. Hata tukisha nafasi ya pili kwetu ni sawa, ila ubingwa kwa sababu tunagombania sawa, lakini tusitarajie makubwa kuhusu ubingwa. Sisi tunatengeneza timu, ubingwa tutakuja kumdai kocha msimu ujao.
Kwa msimu huu hapa mnamwachia kwanza kocha ajenge kikosi.
Atengeneze timu. Hatuwezi kumdai ubingwa msimu huu. Mpaka msimu ujao.
Lakini kwa project ya kocha wenu unaionaje?
Nzuri, naendelea vizuri. Sisi tunamwona amekaa miezi mitatu tunaona anachokifanya. Miezi mitatu tu. Na tunamwona kitu anachokifanya. Unajua kocha mzuri anaonekana uwanjani, timu inapocheza tunaiona. Yaani kwamba project yake inaonekana. Ana mipango mizuri na Simba.
Kwa watu wafikisha mbali.
Ana kitu, atafika mbali.
Bwana ni mdau akizungumza kwa uzuri sana hapa, lakini pia kuna wadau wengine hapa watazungumzia namna ambavyo waliona mechi ya siku ya jana. Kuna mnyama hapa katinga zake uzi wa mnyama. Bwana mambo vipi bwana?
Poa bwana.
Naona umetinga uzi wenyewe huu hapa wa mnyama, lakini kama vile wa zamani huu hapa.
Hamna, hii si mmevaa tu kwa sababu jana kuna nyingine zimevaa zimechafuka. Eh bwana.
Bwana unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Chidi.
Chidi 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 toka pande za stendi kubwa hapa jijini Arusha.
Eh bwana.
Bwana, kwa timu yenu unaionaje klabu ya soka Simba kwenye mechi ya jana? Tumeona mechi tatu mnashinda zote, magoli ya kutosha. Unaionaje klabu ya soka Simba na kwa mechi ya jana ulionaje?
Kwa mechi ya jana ni nzuri. Ukiangalia na timu tuliokutana ni timu kubwa. Ila timu yetu unavyoona inazidi kuimarika mdogo mdogo. Kwa kila kitu unashangaa timu imeanza kujengeka kuanzia nyuma, katikati mpaka mbele. Yaani ni eneo la pembeni tu ndo tunaona bado kidogo tuna madhaifu, ila naamini dirisha dogo likija timu yetu tutaijazia, itakuwa imara zaidi ya hapa.
Na kwa Simba hii hapo unaiona wapi, ambao tunasema kabisa kwamba ni Simba ambao kwa mashabiki wengi wa Simba wanasema bado inajijenga au inajengwa. Kwa Simba hii unaiona wapi kwa msimu hapa?
Kwa Simba hii nitaitabiria vizuri, tukishapangwa makundi Na hao wapinzani utakao kutana nao ndio nitajua na hiyo michezo itakavyoendelea, ndio utajua kwamba Simba imeimarika kiasi gani, kwa sababu hii ni michezo ya kwanza. Kuna wachezaji wengine wanajituma ili wananii. Kwa hiyo itakavyoendelea ndio utajua kwamba hii Simba imeimarika kiasi gani.
Kwa mechi ya jana, nani ni mchezaji gani ambaye alikufurahisha sana?
Kwa mechi ya jana, mchezaji alionifurahisha Che Fondoh Malone na Debora Fernandes na Ateba.
Kipa vipi yule?
Ule kipa ase kwa msimu huu hapa Tanzania tuseme sasa hivi hamna. Yaani ile tushafunga ni doubt, hamna golikipa kama Kamara. Sababu anakuofa vitu vingi, anakuofa kudaka, anakuofa kucheza mpira na ni mtulivu kwenye goli lake tofauti na kina Manula. Sababu Manula alikuwa anamfokea mtu akiwa ashafanya kosa, ile ule Kamara anamfokea mtu kabla kosa halijafanyika.
Kwa hiyo unamuona akija kuwa kipa bora wa msimu hapa ligi.
Yaani sio unamuona mpaka sasa hivi ndio golikipa bora. Yaani kuanzia hapa Tanzania mpaka Afrika hamna.
Bwana sawa, lakini pia kuna mdau mwingine hapo bwana, sogea kidogo kwa hapa hivi tuweze kuzungumza. Bwana mambo vipi?
Poa, vipi?
Bwana fresh, wewe ni shabiki wa timu gani bwana, unaitwa nani?
Dar es Salaam Yanga Afrika.
Bwana wewe ni mwana Yanga. Yanga kama Yanga. Bwana Yanga nyie mechi mbili zote mmeshinda. Mechi mbili zote mmeshinda dhidi ya Kagera na mechi dhidi ya Ken Gold. Kwa Yanga hii hapo unaionaje?
Yanga hii ina maana pale tulipoishia ndio tulipoanzia. Kwa sababu unaona timu inatembea vizuri japokuwa kwenye ufungaji timu inasuasua. Lakini utengenezaji unaona inatengeneza bali maforward bado ndio hawajakaa kwenye muunganiko mzuri. Kwa hiyo timu tumeanzia pale tulipoishia mwaka jana.
Tunaona wapinzani wenu ni kasi ya 4G, tunasema hivi, wanafunga magoli mengi lakini pia wanashinda sana mechi zao na wameshinda mechi ngumu pia dhidi ya Azam. Vipi wapinzani wenu unawaona wapi, na kwa kasi ya ligi kuu pia utaiona wapi kwa msimu huu hapa?
Kasi ya ligi kuu ni nzuri. Wapinzani wetu wamejijenga na bado wanaendelea, lakini sisi tunajua ni wazuri zaidi. Ndio maana sisi tutakuwa ubingwa msimu wa 4 mfululizo.
Kwa Simba hauwaoni wakiwa mabingwa msimu huu?
Simba bado, maana game yetu ndio itaamua. Kama ukiendelea kushinda 4-4 inabidi twende tarehe 19 mwezi wa 10.
Na tarehe 19 mwezi wa 10 mkipigwa itakuwaje?
Ndio game itaamua sasa, itaamua bingwa ni yeye au ni sisi.
Kwa hiyo mlikuwa mnapima mechi ya jana ya Azam na Simba kwamba angepoteza pale mngejipa matumaini kwamba tunaweza kuwa bingwa, lakini mechi ambayo itaamua ni ya tarehe 19 kama ataendelea kushinda hivi hivi.
Tarehe 19 ndio itaamua kati ya wao na sisi.
Bwana, hii hapa ni SQF michezoni na tulikuwa hapa stendi kubwa jijini Arusha. Tumezungumza mengi ya kimichezo, wadau wa michezo pia wamezungumza kuhusiana na Simba mara baada ya siku ya jana kushinda, lakini pia hata wa Yanga wamezungumza. Yote kwa yote, endelea kutufuatilia. Mimi ni ripota wako Godson Jackson.
Kwa upande mwingine ni pale nchini Marekani ambapo mechi ya baseball imechezwa katika uwanja wa Target Field jijini Minneapolis, jimbo la Minnesota nchini Marekani, kati ya Minnesota Twins na Florida Marlins, ambapo timu ya Minnesota ilishinda kwa pointi 8-3 baada ya kuwa nyuma kwa pointi 3 katika innings ya kwanza. Mechi hiyo ilihudhuriwa na wageni tofauti tofauti akiwemo mkurugenzi wa The Same Qualities Foundation Dr. Peter Mabula ambaye alionekana uwanjani hapo akiwa anafurahia na wenzake wa karibu. Hayo ndio yalojiri katika SQF michezoni. Mimi ni Boniface Allen Bwana Fundi, hii ni SQF TV.